Fitness. Showtime. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bado niko hapa naonana na wageni kutoka nchini Kenya waliokuja kushiriki fight kali sana ya siku ya Jumamosi tarehe 10 pale City Center Magomeni sokoni Kaskazi. Fight kali, fight ambayo inasubiriwa na mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi. Eh bana, wageni wamewasili jana usiku. Hapa unapoona nipo na Daniel Wanyonyi, bondia ambaye ni mkongwe, bondia ambaye yani unasema katika wakongwe wa East Africa. Hakikisha hakuna mtu asiyemfahamu Daniel Wanyonyi.
Mm, namtaja.
Umeona na kule Kenya kule anafahamika kama Master. Bondia huyu kwa hapa nyumbani Tanzania ameshacheza na Francis Cheka. Bondia huyu kwa hapa nyumbani Tanzania ameshacheza na Abdallah Paz, Dullah Mbabe. Bondia huyu kwa hapa Tanzania ameshacheza na Mandonga Mtukazi, amecheza naye kwao Kenya, amecheza naye mara mbili. Ushaona maana? Mara ya kwanza alipoteza, mara ya pili akashinda. Umeona pale pale kwao. Kwa hiyo ni bondia ambaye ni mkongwe, ni bondia ambaye mzoefu wa siku nyingi na ana vitu vingi katika mchezo wa boxing ndani ya East Africa, na ndiye ameongozana na Albert Kimario kuhakikisha kabisa kwamba Kimario anakuja kufanya kazi inayoeleweka. Mambo vipi?
Mambo freshi, kazi kazi, freshi.
Kazi kazi, habari za masiku? Fresh.
Ya, nafurahi tena kuja.
Eh bana, karibu tena Tanzania.
Nafurahi Tanzania sasa ishakaa nyumbani. Nafurahi sana tena kurudi hapa kwa vile nimekuja na bondia chipukizi na naambia mashabiki wakuje kwa wingi waone kazi yenye kijana ameleta hapa Tanzania.
Vizuri sana. Vipi wewe mpaka sasa bado unacheza au nini?
Kwa sasa hii mimi sasa ni kulea vijana. Ukikumbuka vizuri Kimario unatoka gym yangu, gym yetu tuna train gym moja na hawa ndio tunalea sasa.
Ndio, ndio.
Kimario akiingia gym, nimemchukua kama kijana mdogo, amejifunza na sisi, anaona vile tunafanya, tumewalea kwa sparring mpaka kuwapanga kistyle, ma techniques. Boxing ni mambo mingi, nimewaelimisha vile unafaa kukaa kwa nchi za nje, na tuna hizo experience, ndio unaona Kimario akienda nje haimsumbui. Kwa hivyo ana mambo mengi, wasimchukulie Kimario kama ni rahisi.
Ndio.
Kimario anajua mambo mengi kuhusu professional boxing sababu amelelewa kwa gym ya maprofessional.
Ndio, ndio.
Yeah, yeye hajakuja kimaembe maembe. So pigano itakuwa mzuri na Kimario ni mmoja wa wachezaji wale wazuri katika hiyo gym yetu, na kulingana na sparring tunampeleka pale, vile mimi mwenyewe mzito hivi, kumbuka Kimario tunapelekana ile hapa kiapa, si kupembelezana.
Yeah.
So akipata hizi weight zake unaona wanatabu.
Ndio.
Kwa hivyo kijana wa hapa namwambia akae tayari, ajue kazi ipo.
Vizuri sana. Vipi unaonaje malalamiko yake na masikitiko kama ulivyosikia alivyolalamika na kama unavyoona alivyozungumza kidai kwamba amecheza fight na fight nyingine hazijaingizwa matokeo kwenye Boxer Record. Amejaribu kufuatilia ukiwa kama kocha wake, ukiwa kama captain wake, ukiwa kama kaka yake, kujaribu kuangalia namna gani mnatatua hili tatizo.
Hiyo ni kitu inaendelea, ni mpaka manager wake ndiye nafuatilia. Wamesema ikifikia kesho watakuwa wameweka, so tunangoja hiyo matokeo kesho, tutaangalia kwa mtandao kama wametuma, na inafaa watume juu wasipotuma itachukuliwa hatua ya kisheria, na promoter iko evidence, so anaweza chukuliwa. Sasa itachukua mkondo ya sheria. Sasa kama Ijumaa ni kesho, kama itakuwa imewekwa sawa, kama haijawekwa itachukuliwa mkondo ingine. Evidence ziko, kijana alishinda. Na kitu mimi naweza ambia commission ya Tanzania wakuwe wana uwazi. Hii ni mchezo. Mimi nimecheza mechi mingi, nimecheza nje, nimecheza nyumbani na nimepoteza nje, nimeshinda nje, na niliposhinda nje napewa. Hata mi game mingi nimecheza nje na game zimenijenga ni za nje, na nilipokuwa nashinda wananipa ushindi yangu, ndio hiyo ilinipandisha bei na nikakuwa nimepata matunda ya ndondi. So hao ni vijana wadogo, Na ningeambia chama cha ndondi hapa Tanzania, jaribu kuwalea na ile ukweli. Huyu kijana ni ndoto yake hiyo, wanajaribu kuiua, si vizuri. Kila mtu ni binadamu. Unaona huyu kama kijana alipoteza, hiyo ni kuonesha yeye ni binadamu. Ukishinda tu, ukishinda tu, unaonesha wewe kuna urongo fulani. Binadamu anakuaga na hizi vitu tatu, kuna kupoteza, kushinda na kuna draw. Itakuwaje wewe ni ushindi, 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 ushindi? Lazima kutakuwa na kitu fiche hapo. Hizo staili za clean sheet hizo kuna kuanga na kitu fiche. Hiyo si mzuri. Waende na ukweli, kuna kushindwa na kuna kushinda. Ukiangalia kina Evander, ukiangalia kina nani huyu British huyu anaitwa nani huyu Tyson huyu juzi amepoteza. Bondia mzuri sana number 1 ule amepoteza kwa Usyk na wakapeana ushindi. Unaona? Hivyo ndio inakuanga. Hata ukiangalia Canelo alipoteza. Na hiyo ndio uoneshana we ni binadamu. Isiwatishe. Kuna kesho unasikia kuna rematch. Kwani mambo ya rematch ni nini? So unasikia sasa Usyk wanarudiana na huyo Tyson Fury. Sababu ya hiyo. Hiyo ndio utamu ya game. Mtu aende atoe kosa yake, alafu sasa tena biashara ipanuke na mtu ndoto yake iende level nyingine. Kwa hivyo waweke tu game ya kijana kwa box ring, na hata wao wanafanya hesabu mbaya. Mimi ningekuwa wa Tanzania ningeweka. Juu ya nini? Wakishaweka Kimario sana panda juu, pointi zinakuwa mingi. Wanamuita na mtu mwingine. Huyo mtu akishinda Kimario, faida ni kwao. Pointi wamechukua kwa Kimario mingi. Sasa kama pigano hili wajui litaendaje? Je, huyu akishinda? Je, huyu Mtanzania akishinda? Na kama wangekuwa wamepea Kimario hiyo ushindi, huyu kijana angefaidika aje? Si watumie akili, hesabu ndogo hiyo. Kama huyu kijana tuseme mambo ya Mungu hujui, huyu wao ashinde leo. Na Kimario angekuja na hizo star zote, si kijana wao angenona? Faida kwa nani? Hawajui hiyo malezi ya vile inaenda. Sasa wao wanafanya kama wanachota maji na kikapu, inatoka tu. Hiyo ni mchezo mbaya. Haijulikanagi pale ulingoni, mtu apewe haki yake, mwenye kwenda aende, mwenye kubaki abaki. Hiyo tu ndio mimi naweza ambia.
Asante sana. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni mkongwe Daniel Wanyonyi ambaye ameongozana na Albert Kimario kwa ajili ya pambano litakayofanyika tarehe 10 pale City Center Magomeni Sokoni Kaskazi, pambano ambalo ni kali sana litakalofanyika pale kati ya Albert Kimario na bondia wetu hapa nyumbani Tanzania Salmin Kasim kutoka Mafia Boxing Promotion. Bana, malalamiko yake na masikitiko yake kama alivyosema, na namna gani na jinsi gani ametushauri wanamichezo wa Tanzania na kama ulivyomsikia. Bana, asante sana.
Haya, asante.
Nashukuru sana.
Asante.
Tuko pamoja. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.